Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo nyote ambao tumekutanika hapa leo. Ama vikao kama hivi naweza kusema viko long overdue, kwa sababu tumeona vijana wetu ambapo wametumia vifaa kama hivi, tumeona vile kiwango gani wameathirika. Amesimama Bwana Chokwe hapa na Sheikh Zubeir wamezungumzia we need to prevent hawa ambao hawajakumbwa na hili janga la MONGOKA. Kwa hivyo mimi kulingana na wakati nikizungumza nasema it's the wearer who knows where the shoe pinches. Sisi watu wa pwani, mzazi, mama, baba ndio ajua kiatu cha mdunga wapi. Ukitembelea wale wazazi ambao wako affected na mtoto ameingia katika majanga kama haya, wewe sijui kama waweza kukaa naye hata dakika 5 ukasikia kile kilio ambacho uko nacho. Kwa hivyo hawa wawili wamezungumzia prevention is better than cure. Sisi tuna klasi zetu ambapo tumezianzisha. In fact, this year we are celebrating the 16th anniversary. Vijana every Friday tunaweta katika hizi klasi zetu, na niko hapa kuitangaza hino class. Wale ambao bado hawajaathirika, basi mimi ni uwalishi huno. Tuna klasi zetu every Friday msikiti wa Mandhry, to create awareness, vijana wasikurubie mti kama huu. Shajarati zaqumi nasema ni mti ambao ukiudara wewe kutoka basi ni mashaka. Kulingana na wakati, nawashukuru sana, namshukuru gavana wetu ambapo ametukua juhudi hino, muhanga akaweza kujitokeza kuyabeni haya madude, na inshallah taala Mungu atampa nguvu. Na sisi sote walozungumza, nimeona hapa ambao ni Waislamu, ambao Makristo ambao wako nao sisi, limenifurahisha jambo hili. Tushirikane sote, tushirikiane kuli hili jambo hili lisidumu katika mji wetu. Jazakumullah khair, asanteni.
Wali mzee kwa nasaha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Mzee Musa Jaka na mimi ni secretary wa Wajomvu Welfare na mimi ni msanii alafu vile vile nafanya kazi bandarini. Katika maoni yangu, kama mtakumbuka, katika miaka ya 2000 shirika la bandari lilikuwa na watu wengi sana ambao wana virusi vya ukimwi na vile vile watu wengi sana ambao ni watumiaji wa mihadharati. Mimi nilikuwa mmoja katika watu ambao tuliitwa kupambana na hali hiyo ya virusi vya ukimwi na utumiaji wa mihadharati. Leo hii bandarini watumiaji wa mihadharati ni wale watoto ambao wameingia juzi, lakini wale watu wengi wa zamani ambao walikuwa na virusi vya ukimwi na watumiaji wa mihadharati waliacha, na waliacha kwa njia hii. Tuliunda kamati maalum ambao tukiita peer educators. Kazi yao ilikuwa ni kuzunguka kufanya usanii na kuelimisha watu njia gani tutapunguza virusi vya ukimwi na kuondosha utumiaji wa mihadharati kazini. Na mimi nafikiri njia hii itaweza kusuluhisha tatizo ambalo tuko nalo sasa hapa mjini. Mewa, SUPKEM na kaunti wakishirikiana wanaweza kuunda kamati moja kubwa, alafu wakaunda kamati ndogo ndogo ambazo zinaweza kuingia kwenye vitongoji vya mji wa Mombasa kuelimisha vijana ama watoto wale ambao ni wadogo ambao wanaanza sasa kujifundisha mihadharati, wakawaelimisha kuanzia wadogo mpaka wale wa sekondari. Ile kamati maalum kazi yake ni hiyo tu ya kuelimisha watu wote pale mjini kuhusiana na ubaya wa mihadharati. Nafikiri tukitumia njia hii tutaweza kuhakikisha kwamba wale watoto wote wanaokua, kwa sababu hawa watu wametulengea watoto wetu Wamelenga ili watoto wetu hao wadogo wakikua wawe hakuna tena watu wazima wa kufanya jambo lote la maana. So ni sisi tuwaelimishe hao watoto wakianzia wadogo, waelimishwe ubaya wa mihadharati. Alafu pili, ukichunguza watoto wengi wanakwenda kutumia muguka katika sehemu za starehe kama vile Mama Ngina, Pirates, zile sehemu kubwa kubwa, wakijificha kutokana na huku mitaani kwao. Kama tuliweza kufunga Mama Ngina wakati wa corona, tukafunga na Pirates wakati wa corona, kwa nini sasa tusifunge Mama Ngina na Pirates? Tuifunge kwa muda kuhakikisha kwamba hawa watoto hawana mahali pa kwenda kujificha kutafuna huo mguka. Watakuwa wamebakia pale mtaani, na pale mtaani tutaweza kuwa control. Kwa sababu leo hii unapata mtu mkubwa anachukua watoto akiwapeleka Mama Ngina na Pirates kwenda kutafuna muguka. Kwa nini tusifunge hizi sehemu? Ndio tutasema tuharibu biashara za watu, tutaharibu biashara za watu, lakini na sisi tutahakikisha kwamba watoto wetu tunafanya nini? Tunalenga njia za kisawasawa. Alafu la tatu ambalo hilo naona pengine litaleta mshawasha, hawa watu iko haja ya kuinstill fear kwao. Kama wao wanaweza kusimama wakasema twendeni na maprobox na malori yetu tuingie mjini Mombasa tukauze muguka, mbona sisi tuseme na sisi hamuingii mjini? Kwa nini gavana uchukue askari wachache uwapeleke pale waende wakapigwe na? Kwa nini usichukue vijana wengi wakaenda wakapambana kuanzia Bonje pale, tuhakikishe malori yao nao hayaingii, ili wao waogope, wajue kwamba sisi pia huku tuko. Lakini sasa sisi tukikaa, ndio tutafanya vikao, tutafanya nini, wao wanaleta wakitumia nguvu, na sisi tutumieni nguvu wasiingie. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi katika wale ambao sikualikwa katika hiki kikao, lakini sio Bajuni husema mtu kwa lake halikwi, mtu katika jambo lake halikwi, na hili ni letu. Ndio tuliposikia kuna kikao cha mambo haya tumekuja. Mimi nataka kusema kwamba sisi kule kwetu Lamu East Wabajuni, sisi miaka yote wakati wa slave trade, sisi Wabajuni hatukutawaliwa, kuuzwa na kushikwa kama slaves. Lakini sisi leo kule kwetu Bajunini Lamu East tumekuwa slaves kwa mugoka na miraa, kwa sababu sisi ni wavuaji samaki, sisi ni wavuaji lobster. Wale jamaa kule wanauza mugoka na wanauza miraa, miraa ikija mwanzo wanaifungia, wanangojea bei pwani ya samaki na lobster itakuwa pesa ngapi, kwa sababu wale lobster kule wanafanyiwa auction. Kuna siku lobster kilo huwa ni 2000, kuna siku kilo huwa ni 3000, kuna siku ni 4000. Kwa hivyo jamaa mugoka na miraa hawatii bei mwanzo ya mugoka na miraa, wanaifungia kule bei kwa 2000, basi huku nayo bei 2000, bei 3000 huku nayo bei 3000, 4000 huku 4000. Jamaa, hatujakuwa slaves. Sisi Wabajuni kule uchumi wetu mkubwa wa wazazi wetu ilikuwa ni mikoko, lakini ilipokuja mambo ya environment, kulinda msitu, mkoko ulifungwa within a day. Serikali hakutaka kujua sisi Wabajuni tutakula nini, tutaishi vipi, tutafanya vipi. Mkoko ulifungwa within a day. Majahazi yetu tukayatupa, wengine tukatoka miji tukaja huku, wengine kwa Tanzania, like that. Huwaje leo mugoka na miraa kufungwa tukaambiwa kuna watu watakosa maisha? Kwa hivyo solution ni moja peke yake. Mumeona Deputy President anazunguka akifunga mabaa, pengine hamjajua sababu ni nini. Sababu ni kwamba lecturers wa kutoka Mount Kenya in our universities waligundua kwamba watoto kutoka Mount Kenya kwenda university idadi imepungua. Walipofanya research wakaona watoto wa Mount Kenya wameingilia ulevi, na wale wanapata chance kwenda university wana drop university because of ulevi. Hawakuangalia sheria, hawakuangalia participation, walifunga mabaa. Na sisi ni kufunga mugoka, ni kufunga miraa. Other things will come later.
Thank you very much.
Poleni, poleni, naona hamaki zimezidi. Mimi yangu ni hamasa imezidi. Mimi yangu ni moja tu as a way forward. Hapa kuna professionals wa kila aina. Haya mambo yalianza, yameenda, yameenda, lakini yameishia na rais. Pendekezo zangu ni moja tu. Tukaeni sisi kama ma professionals, tuandikeni proposal na tutume wazee wetu, viongozi wetu, tukampetition rais hapo State House directly. Tusipopata njia kule, August waje hapa showground, tumpetition hapa hapa. Mzee amesema hapa, kila kiongozi wa jimbo hili pamoja na North Eastern anajua shida ya haya mambo. Tuwapatie ile science, ile argument ya kisayansi, ya kidini, ya kijamii, yule rais apewe. Kama wale walikuwa na kikao na rais na usiku, sisi kwa nini tolala? Tukeshe jamani, tukesheni jamani, let's petition the president directly. Thank you.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa haraka haraka, walioathirika zaidi katika Mombasa County ni Kisauni Sub County, ambao mimi ni chairman wake wa SUPKEM. Hiyo ni tafsiri kwamba mimi nimeathirika zaidi. Kwa ajili hiyo, leadership ya SUPKEM ikanipa mimi nilioathirika zaidi nitoe yale maelezo. Input yetu ni kwamba kwanza tunakwenda sehemu mbili. Ya kwanza ni kuzuia hii supply. Kwa ajili hii tutaomba tupate reinforcement kutoka kwa county government, tuhakikishe kama alivyosema ndugu yangu huyo kwamba tuzuie gari zisiingie. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, nita support fikra ya brother Shabi, zile processes za kisheria zifuatwe, kwa sababu hawa jamaa sasa watuchapa sisi kisheria. Kwa hiyo processes zote za kisheria zifuatwe, ili wakienda kotini, wakijaribu kutushinda, tuende kotini tuwashinde. Itakuwa hapa tumefanikiwa inshallah, kisha mengine yatafuata. Kwa haya machache, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ningeomba mfikishe salamu kwa ndugu zetu wote, wadogo kwa wakubwa, na kama una simu itakuwa bora zaidi utume message. Product yote inayoingia hivi sasa sisi tunasema ni chachu, imefanya chachu, watanielewa wenye kujua kunielewa, ni sumu zaidi kuliko zile fresh products zinazokuja. Kwa hivyo chochote kinachoingia ni sumu mara 10, kwa sababu imekaa muda kabla haijaletwa. Tafadhalini, zimezuiliwa, ziko Mazera hivi sasa, leo haikuingia. Nasikia kumetumwa askari ili ziingizwe, mengine mtayajua nyinyi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.